Watanzania watiwa mbaroni nchini Kenya. Watanzania hao ambao ni wawili watiwa mbaroni kwa kumtumia mlemavu kuombaomba Nairobi. Watanzania hao wawili wamepandishwa kizimbani wakikabiliwa na mashtaka ya kumtumia mlemavu kujitajirisha kupitia kwa kuombaomba katika barabara za jijini Nairobi nchini Kenya. Washtakiwa hao Kui Paulo na Sita Yohana walifikishwa katika mahakama ya Mlimani Jumatatu tarehe 30 Agosti 2021 wakituhumiwa kwa ulanguzi wa binadamu. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, wawili hao pia wanaripotiwa kumpokonya mlemavu huyo pesa alizokuwa anaombaomba barabarani jijini Nairobi. Hata hivyo, wawili hao walikanusha shtaka la kukiuka haki za mlalamikaji huyo mwenye umri wa miaka 14. Mahakama pia ilifahamishwa kuwa wawili hao walikandamiza haki ya mlalamikaji kwa kumnyima fursa ya kupata elimu ili wajikimu kiuchumi. Hakimu mkazi wa mahakama ya Milimani Zainabu Abdul alielezwa na kiongozi wa mashtaka Everine Ongunga kuwa wawili hao walikuwa wakimsafirisha mlemavu huyo kila siku katika mtaa wa Shauri Moyo, Nairobi, kuomba kando ya barabara. Hakimu Abdul aliwashurutisha wawili hao kulipa dhamana ya shilingi milioni 6.3 pesa taslim kila mmoja. Kelvin Nyorobi ndio langu jina na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.